Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Firdaus TV, na ndio maana tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa hii ya maji, mchanganyiko wa maji aina 7 yanapatikana humu, na maji haya hupatikana sehemu moja tu nchini Tanzania, nako si kwingine, ni pale kata ya Mwandege Kongowe kwa Mkorea, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, kwa Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadiri, ndipo maji haya hupatikana. Nirudie kusema maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini pia tukipewa nguvu na wadhamini wenza King of Property, ambao wao husema usijenge ukweni hata kama kiwanja kakupa mkwe wako. Nikukaribisha katika mwendelezo wa vipindi. Mimi ni Alhabib Mungia, nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini, kukujuza katika mambo mazuri yanompendeza mwanadamu kila uchao kila uchwao. Pembeni yangu hapa niko na Sheikh Sharif mwingine huyu, nimesema hivyo nikiwa na maana, na ni mmoja wa wanazuoni wakubwa ndani na nje ya Afrika hii. Yeye ni mkazi wa Kenya kule, nikisema hivyo nitakuwa sijakosea sana, lakini pia ni mmoja wa walimu waliomfundisha vyema kabisa Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadiri. Sharif Al-Hatimi, salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa mara ya kwanza leo umekuja Zawiani hapa kwa mwanafunzi wako, sijui umejisikiaje kwanza kufika Zawiani hapa?
Alhamdulillah, nimefurahi kwa yale ambayo kwamba ilikuwa nikiyaona kupitia mtandao na yale ambayo ilikuwa nikiyasikia kupitia watu. Alhamdulillah, leo nimekuja mwenyewe binafsi na nimekuja kuyashuhudia, maana Waarabu wanamsema kwamba laisa alkhabaru kalmuayana, hakuna habari kama mtu kushuhudia mwenyewe kwa macho. Nimekuja mwenyewe na mwenye macho hambiwi tazama, nimetazama mwenyewe, nimejionea shughuli zilizoko hapa, harakati zilizoko hapa. Alhamdulillah, watu wanamtaja Mwenyezi Mungu, dua zimefanyika nyingi sana, na pia wasiokuwa Waislamu pia wamekuja eneo kama hili, na kuna wengi pia wameslimishwa kupitia zawia kama hii. Ni jambo kubwa la kheri, la furaha ambao kwamba nimelishuhudia kwa macho yangu.
Kabla hujakaribishwa rasmi pale na mwanafunzi wako, amekupa sifa nyingi, ameongea mengi, hali ya wafanyiwa dua umeionaje hapa Zawiani? Yaani wale wanaombewa dua kwenye maki, kuna kumbi mbili, kuna ukumbi mkubwa na ukumbi mdogo.
Ndio.
Hata wakati unakwenda ulipita ukumbi mdogo then ukaingia ukumbi mkubwa.
Ndio.
Umeonaje macho yao ya matumaini wale ambao wanafanyiwa dua?
Mashallah, kwanza nimeona idadi ya watu ni wengi, ni wengi sana, na hii ni kuonyesha kwamba watu ni wengi wana shida.
Ulitegemea hili?
Sikulitegemea kusema kweli. Unajua mimi wakati nilipokuja nilijua naje tu kwenye ofisi ya Sheikh Sharif Firdausi, lakini watu ni wengi wengi sana, na hii ni ishara kubwa kwamba watu wamemkubali kupitia dua zake ambao kwamba anaombea watu.
Utakuta tu watu watatu wanne wanafanyiwa dua.
Unajua binadamu utahoji mengi. Utakuta mtu atakwambia hivi na hivi, ukienda kule kuna hivi. Hakuna cha ziada nilichokiona mimi, ila nimekuja hapa nimeona ni dua zafanywa, Mwenyezi Mungu ametajwa, ameomba Mwenyezi Mungu na watu mashallah. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa dua zote zilizofanyika, Mwenyezi Mungu kila mmoja atamtekelezea haja yake, kwa sababu ni wengi ambao kwamba nimewaona na alhamdulillah wameweka imani zao kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni sababu, mimi kuja hapa ni sababu, Sheikh Sharif Firdausi ni sababu, sisi ni sababu, lakini wa kuomba ni Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwenye kunyenyekewa, lazima tujidhalilishe kwake. Kwa hivyo alhamdulillah, idadi ya watu nimeingia, nimeona ni wengi sana na wengi wana shida zao, lakini inshallah matumaini ni mazuri baada ya kuona nyuso zao zimejaa furaha na bashasha. Inshallah na kwa baraka masiku haya matukufu, usiku alizaliwa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu atajalia kila kitu kitakwenda vizuri.
Katika moja ya mambo kama haya unakuta baadhi ya mashehe niseme wanakuwa wanapinga matukio ya dua kama haya kukusanya watu wengi namna hii. Labda kwa upande wako hili likoje kielimu na tafsiri yake ikoje?
Masala ya dua hakuna makosa, ila ni kuzingatia yale ambayo kwamba utakaoyafanya, usiende kinyume na sheria, usimkufuru Mwenyezi Mungu, usivuke mipaka. Lakini ili utawaita watu kwa pamoja na wakafanya dua, kwa sababu kwa mfano mimi nitakwambia idadi ya watu niliona mimi ni nyingi sana. Ule ukumbi mdogo si mdogo bimaana mdogo, lakini ni mdogo bimaana watu walikuwa ni wengi, huo mkumbi mdogo, na ule mkubwa watu ni wengi. Sasa tuchukulie mtu atakufanyia dua mmoja mmoja, utamaliza lini? Tukitoka kila mmoja umpe kila mmoja, na hata ukajigawia wakati, haiwezekani, kwa sababu yeye pia ni mtu ana shughuli zake, ana majukumu yake, ana mambo yake. Lakini sasa inakuwa ni mtihani. Sasa ndio inabidi kuwajumuisha watu kwa pamoja na mkafanya dua kwa pamoja. Mwanzo dua ya pamoja ina baraka.
Na ina siri kubwa, kwa sababu jumla ya watu wale watakao kukuitikia pale wako wacha Mungu. Pamoja na kwamba watu wana matatizo, lakini kuna baadhi ya watu wanaponyanyua mikono wakisema amini, Mwenyezi Mungu hairudishi dua yao. Kwa hivyo kuna siri kubwa pia wanazuoni watuambia kumuomba dua mtu peke yake au baadhi ya watu na watu, mkusanyiko wa watu ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo kwa tukio kama hili ambalo kwamba niloliona, sioni kama kuna ubaya wote, ni jambo liko sawa na linafaa kisheria. Ukafanya dua kivyako, ukamchukua mmoja mmoja, ukajumisha watu wote kwa pamoja, yote iko sawa. Almradi ni mtu azingatie vipengele vya kisheria, asivuke mipaka na watu wawe katika mkusanyiko, kwa maana kusiwe na mchanganyiko baina ya wanawake na wanaume kukaa sehemu moja. Muhimu ni kutunga zile sheria za Mwenyezi Mungu na mufanye dua, ni kitu cha kawaida na kinafaa.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mtazamaji wa Firdaus TV, ni exclusive interview ambayo niko hapa na Sharif Alhatimi tukiifanya hapa, na hii ni mara tu baada ya kufika kwenye kituo hiki cha dua cha Firdaus Dua Center kukutana na mkurugenzi wa dua wa Firdaus Dua Center, nikimzungumzia Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Amefarijika, amefarijika, amefarijika mno, hakuitegemea hali aliyokutana nayo. Hii ni Firdaus TV, hiyo sio hali yako. Je, huogopi? Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sharif, kuna hili, tuko katika wiki hii ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe ni mmoja wa watu ambao umesimama na kidole cha shahada kutetea hili jambo. Watu wanalipinga hili, Sharifu, likoje?
Mimi nasema masala ya kupinga, mtu atapinga tu kwa chuki zake. Masala ya kupinga maulidi utapinga kwa chuki zako, lakini hili ni jambo halipingiki. Kwanza ni kusema ya kwamba unachokipinga wapinga nini?
Maulidi
Maana ukisema wapinga maulidi, wapinga mazazi. Maulidi manake mazazi. Sasa hatujui wapinga kitu gani. Ikiwa wapinga mtume kusifiwa, mtume amesifiwa. Qur'ani yote imemsifu mtume, masahaba walimsifu mtume. Na ni kitu gani mtu atakiwa azingatie kwenye maulidi? Kwafanyika nini? Qur'ani yasoma, Qur'ani ni dini. Asifiwa mtume, kumsifu mtume ni ibada, ni dini. Aswaliwa mtume, kumswalia mtume ni dini, ni ibada. Umenifahamu? Kuelezwa sera ya mtume, shamaili ya mtume, yani zote zile ni mambo yamo kwenye dini. Sasa kuchanganywa kwa haya mambo imekuwa leo watu kupinga mambo kama haya, mimi sione. Na ajabu ni kwamba mtu hupinga bila kuwa na hoja za msingi. Lakini nashukuru katika nchi yenu hii ya Tanzania, unajua katika nchi hii ya Tanzania kuna jambo moja mumetuzidi, na hili lazima niliweke wazi. Kuna jambo moja katika nchi ya Tanzania mumetushinda sisi wa Kenya. Tunaweza kusema tunalilia wivu na sisi tuna hamu na sisi tupate neema kama hii.
Sharifu, lipi hilo?
Jambo lenyewe ni kuwa ile siku aliozaliwa Mtume ambao ni kesho, siku ya Jumatatu, hapa kwenu ni public holiday, hamna kazini, ni siku ya mapumziko, ni sikukuu maalum imetolewa.
Hakuna kwenda,
Kule kwetu sisi tuna Madaraka Day, Kenyatta Day, Jamhuri Day. Huku nyinyi mna Maulidi Day.
hakuna maulidi day,
Maulidi Day hatuna sisi.
roho zinawauma,
Nyinyi mko tutamani na sisi tupate kheri kama hii, lakini neema kama hii ambayo Mwenyezi Mungu kaineemesha katika nchi hii, na ndio maana Tanzania iko kwenye amani daima na itaendelea kudumu kwa katika amani, kwa sababu siku aliozaliwa Mtume serikali ikatambua ile heshima ya Mtume mpaka ikatolewa public holiday. Ni jambo kubwa na neema kubwa na furaha zaidi. Hata wale wenye kupinga maulidi kesho pia kwao ni furaha, hawatoenda makazini.
hawaendi makazini.
Sasa mimi nakwambia kama wewe mwenye kupinga maulidi wapinga maulidi kikweli katika moyo wako, nenda kazini kesho. Kwa hivyo hii ni furaha kwamba sote, anayesoma maulidi, ambaye hasomi maulidi, sote tumsherehekea Mtume siku ya kesho. Hii ndio katika neema kubwa. Mimi limenifurahisha sana kwamba kesho ni sikukuu. Hata ambaye hupinga maulidi kesho haendi kazini. Mwenye biashara yake kesho anafunga. Kama mwenye mtu ana kampuni kesho anafunga, anamsherehekea Mtume. Hata kama haendi katika maulidi kule, lakini atamsherehekea Mtume nyumbani kwake. Kwa hivyo ile tu kwamba leo hakwenda kazini ni siku ya mapumziko, ile ni kwamba na yeye pia amemsherehekea Mtume siku aliyozaliwa.
Mtazamaji wa Firdaus TV, tukiwa tunaelekea mwishoni, kabla hatujapata kauli ya mkurugenzi wa Firdaus Dua Center, labda Sharif, kwa kumalizia neno lako sasa, mara tu baada ya kuwa umekuja hapa, mengi umejionea, lakini pia umetukuta na sisi vijana tupo na wengine ambao wapo, labda neno lako kwa sisi ambao tunafanyiwa dua na wengine ambao labda na wao wanatamani kuja kwenye dua pia.
Mimi langu la mwisho kwanza niwapongeze nyinyi ambao kwamba ni wasaidizi wa Sheikh Sharif ambao mko pamoja na yeye katika jambo kama hili, muendelee kumshika mkono, kwa sababu jambo kama hili peke yake haliwezi, lazima apate wasaidizi wa kumshika mkono, kumuunga mkono. Na ndio Utakuta katika mambo kama haya changamoto ni nyingi sana ambapo kwamba watu wanazipata. Mimi ninaomba muendelee kudumu katika jambo kama hili, na ni kazi kubwa mnaoifanya, mnasaidia jamii. Kuna watu tabano unaweza kupata mtu ana matatizo makubwa na amekwenda mahospitali, haionekani, haijulikani. Na ukiangalia mtu utamhurumia, mtu anaumwa, mtu analia mpaka roho yako nafsi inakuuma. Mtu yule anakwenda mahospitali, vipimo vyote vinafanywa, haionekani shida ni nini, na anaumwa.
Na anaumwa.
Kwa hivyo hakuna kitu kubwa zaidi ya dua. Huwezi kuniambia mimi mtu akapata maradhi ya hasad au akafanywa sihiri kwamba atakwenda kuchomekwa sindano kwamba sihiri itaondoka. Ulisikia wapi kwamba hospitali ukipewa vidonge hasad haiondoki kwa vidonge vya hospitali wala sihiri? Yapo maradhi, tukubaliane, upende ukatae. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, upende ukatae, na ndio ukweli wa mambo. Yako magonjwa maradhi, ukienda hospitalini utapata usaidizi, utapona. Lakini kuna maradhi ambayo yamejificha hata kwa mashini za aina gani, hospitali hazionekani. Lazima uje katika sehemu kama hizi upate dua, upate visomo. Ndio kitu kinachofanywa. Mimi sijaona kitu cha ziada kwa kweli. Watu watasema mengi, mimi nimekuja hapa Zawiyani, hakuna cha ziada nilichokiona. Ni dua zimefanywa, watu wamemtaja Mwenyezi Mungu, wamemsabihi Mwenyezi Mungu, wameleta adhkar, wameleta tahlil, mwisho watu wamefanya dua. Kwa hivyo mimi niwapongeze, muendelee kudumu katika mambo kama haya, muisaidie jamii, watu wana shida mbalimbali. Mwenyezi Mungu inshallah awajalie mushikane katika jambo hili, na jinsi mnavyosaidia jamii inshallah na nyinyi hamtokosa kitu kwa Mwenyezi Mungu.
Amina rabbil alamin. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hii ni kauli ambayo imetoka kwenye kinywa chake hapa Sharif Alhatimi akiwa amehitimisha hivyo kuvutiwa kwake na kituo hiki, lakini pia taratibu alizozikuta hapa kupitia kwa uongozi mzima wa FDC Firdaus Dua Center pamoja na mashehe kina Sheikh Hussein, kina Sheikh wengine ambao amewakuta hapa kadha wa kadha, kila mmoja kwa namna yake akiwa ameshirikiana, lakini mwisho akimalizia kwa kutoa rai, tushikane ili tuwe kitu kimoja wote kwa pamoja tuweze kuliendesha gurudumu hili, kuombea dua na kuwafanyia dua wale wote walio na matatizo. Bila shaka unataka kuisikia kauli ya mume wa wachawi Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Tupate tangazo halafu tumsikie moja kwa moja daktari kipi ambacho atakiongea.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadh Hafidh Ngozi, mzee wa Albino. Na unaangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nimekwambia unataka kuisikia kauli ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Sharif, katika hali usioitegemea leo umepata ugeni, amekuja mwalimu wako, amekuja mmoja wa wanazuoni wakubwa kuja kutembelea, lakini moja ya speech ambayo imetugusa sana ile kusema hata wewe leo ungependa uombewe dua. Hili likoje?
Naam, tabaan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka swala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi furaha niliyokuwa nayo na kila nikitafuta pahala pa kusema sipaoni, kwa sababu ni neema na ni bahati na ni fursa ya zawia yetu Firdaus Dua Center, kituo cha dua pamoja na nasaha, kuweza kutembelewa na moja ya madai wakubwa sana, ya walinganiaji wakubwa sana, ya watu ambao kazi inayofanywa na wao ni kubwa sana, haisemeki na mwenye macho ambiwi tizama. Ni mtu ambaye hupambana, hutembea, yani sidhani hata kama time ya kukaa nyumbani kuweza kurelax anaipata. Mara yuko Yemen, mara yuko Syria, mara yuko Sudan, mara yuko hapa hivi. Katoka katika ardhi ya Mombasa anakuja Tanzania ni kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Hajaja kuuza wala hajaja kununua, na bora tu angelikuwa anakuja katika hadhara labda moja. Subhanallah, katoka hadhara hii, jana tulikuwa Masjid Mtoro, leo kuna ziara pale Mnazi Mmoja, kuna sehemu mbalimbali ambazo amealikwa, anatakiwa kufika. Kwa hiyo kufika kwangu mimi mtu ambaye subhanallah, yani nadhani nikisema nitaharibu, ila mimi nimshukuru tu Allah kwa bahati na kwa neema ambayo Allah amenijalia ya kuweza kutembelewa na ugeni huu wa shekhe wangu Shekhe Alhatim. Mimi ni shekhe wangu, ni mwalimu wangu, ni mlezi wangu, na ninajifunza. Ni katika watu ambao unaambia Sharif Firdaus, fanya hili, ili acha, ili punguza, ili fanya kadha, ili kadha, na ni katika watu ambao naweza kusema wananitia nguvu jua hiki ninachokifanya. Na wananitia nguvu kivipi? Unaposikia maneno ya hamasa kwamba usichoke kufanya kazi hii, wallahi ni maneno ya hamasa. Tunayapata maneno ya kukatishwa tamaa, lakini wallahi Ni mengi tuyasikia, twapewa, twasemewa kwamba hili hili kadha wa kadha wa kadha, tume ya kufanya unakalisha watu hivi na hivi, wanawake ni wengi kuliko wanaume, yani hoja ambazo zina mashiko. Hawa mabwana wakubwa kwa nafasi zao ambazo Allah subhana amewachagua, wanapotupa fursa ya kutusemea maneno haya ni baraka kabisa, na najiona kwamba tayari nishafaulu biidhnillah.
Umemsikia hapa wakati nafanya naye interview, amezungumzia swala la hii wiki ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akiwa ni mmoja wa watu ambao wanawapinga wale wanaoyapinga maulidi. Labda kwa upande wako umefarijika vipi kwa kauli hii?
Ni kwanza niwaambie watu wale wanaokopi na kupesti, haya ndio mambo ya kukopi na kupesti. Yani hata wale makomedian wale, yani wale ambao mnakopi na kupesti, e bwana, hizi ndo point, hizi ndo nondo.
Wanakopi vipi?
Yani unakopi na kupesti, hebu kopi mambo ya msingi haya alafu ya pesti. Yani subhanallah, sijui niseme Kiswahili gani ili nifahamike. Hao wanaokataa maulidi, mnakataa nini? Hatuelewi mnachokikataa, ubwabwa, mazazi. Yani mimi mwenyewe hapa nishachukua darsa. Kwa hiyo huko jiandaeni nyie huko katika majukwaa.
Unalitengeza vizuri hilo.
Nitawakunguta. Sisi Allah katujalia ni fasaha sawa kusema, na tunajua namna ya kusema mbele ya watu. Ukishatuwekea watu 200 au Sharif Firdaus sema nao. Bwana tutamtaja sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kusema kwamba nchi yetu ya Tanzania tunapata fursa siku aliozaliwa Mtume inakuwa ni mapumziko. Salafi, Answali, Shia, Bakwata, nani, nani, mpagani, mwinjilisti, yani ni mapumziko. Kwamba ni fursa ipo katika nchi yetu wallahi. Na ile ni sala moja nzuri sana na ni fursa nzuri sana hasa ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kama alivyotangulia mgeni wetu pale ndani. Mmeshuhudia mliokuwa mkitizama live, tumemfanyia dua kubwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na Jumapili ya wiki ijayo tutakuwa tuna dua maalum ya kumwombea tena rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Na hapa kituoni kwetu kila siku lazima tumwombee Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na rais wa Watanzania, kipenzi cha Watanzania, mtetezi wa wanyonge, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Hii ni zawadi kutoka kwa Allah. Sisi masharifu tunaona hii ni zawadi kutoka kwa Allah, katuletea neema. Ukiwa nayo huwezi kuelewa thamani ya neema mpaka neema itakapoondoka. Hivi karibuni pia nimesikia mtandaoni mara sijui kutakuwa kuna maandamano, itakuwa sijui tarehe ngapi hivi wanasema.
23.
Hawa akili hawana eh? Sasa hawa sisi tuachie. Unaandamana kwa lipi? Hata pia nitumie fursa hii nadhani kwa kuwa tuko naye mwanachuoni nitaomba tena kipaza sauti yake arejeshewe, japo asamalize kidogo kuhusiana na amani. Shekhe, ujue tunaweza kuona labda masuala ya kisiasa labda yani kawaida tu, lakini amani, subhanallah, tumekuja hapa, mtu katoka Kenya kaja hapa ni kwa sababu ya nini?
Amani.
Hizi barabara zingelikuwa zina mabomu mtu ungepitika. Si hapa Firdaus Dua Center kuna wajawazito wanakuja, wengine mpaka wanajifungua hapa, kuna walemavu wanakuja. Sisi vita vikishakuwepo, mimi nawe tunaweza kukimbia, lakini tuwahurumie. Kuna wagonjwa wako mahospitalini, tuna wazee wetu ambao hawajiwezi. Yani tuyaseme za kusema bana Sharifu yashapewa pesa bana, hao masheke bana wa CCM, tuangalie, yani tuangalie ambacho kipo nyuma yetu ni nini. Tutaenda kuswali sisi, tutatembea zafa hii ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallam. Utapiga dufu wewe, utazikiri, utapata fursa ya kulala na mke wako. Amani wallahi ni kitu kikubwa sana katika zawadi na katika neema kubwa sana shekhe, amani. Kuna watu hawali ila watoke wapo na hao wamejaa tele, machinga, mama ntilie. Leo mtu anakuambia tukaandamane, na hao wanakuambia maandamano watangulize wake zao, watoto wao, na watangulie wao mbele. Wao wanakuambia tangulia tukaandamane, wao wapo kwenye V8. Yaani wao wanakuambia tukaandamane, wao wamepanda magari ya V8. Wewe na kitumbo chako na kitambi chako na kamata jiwe tena, na masikia wanahamasisha watu yani waje kiukali, kila mmoja abebe sijui zana yake. Wallahi na mimi niseme kwa kuwa Allah Ametuambia tumuombe na tukimuomba atatujibu. Sisi tutawaombea dua. Tutawaombea dua. Yaani kila anayeshadidikia maandamano katika nchi ya Tanzania, sisi tutampiga dua. Na haya maandamano kwa idhini ya Allah hayatakuwepo. Leo ndo usiku wa kuamkia Jumatatu, ndo usiku aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tutafanya dua sisi. I promise you. Tutafanya dua, tutaangalia kama maandamano yatakafanya. Hawa Mwenyezi Mungu tu awape jambo la kuwashughulisha. Twaswali, watoto waenda maskuli, watu waenda masokoni. Nyinyi hamuoni furaha hii ya neema sisi tuliyokuwa nayo jamani? Hii neema wazee wetu wameteseka sana kuipambania, mpaka leo sisi neema tumeipata. Hii neema haikuja tu, watu wamefunga, watu wamepambana, watu hawakulala usiku na mchana. Wazee wetu leo tushakuwa katika amani ambayo imetafutwa. Amani tuliyokuwa nayo tunaweza kuipoteza ndani ya siku moja, tukaja kuitafuta ndani ya miaka milioni 1 na tusiipate. Maneno ya watu wa fasaha wa kusema upenda maneno yangu, maneno haya nilimnukuu shekhe wangu hapa, naye yupo, kama nitakosea najua ataniweka sawa, na huwa napenda sana kuyasema maneno yake. Nina yanukuu Sheikh Alhatim hupenda kusema, bora ugali dagaa katika amani kuliko pilau nyama kwenye vita.
Amani, nyama, vita,
Maneno mazito, sijajua hata Kiswahili hiki alikitoa wapi. Yani ni bora ugali katika ugali dagaa kwenye amani, ukapiga ugali zako dagaa yani Kiswahili hiki kwamba umetoka zako na beseni lako la mchicha umekwenda kuzungusha, wallah, kuliko sasa yani bora tuseme au bora umiliki ST kwenye amani kuliko kumiliki lenji kwenye vita.
ugali dagaa kwenye amani, pilau nyama.
Halitakusaidia lenji lako. Bunduki inapigwa hapo, utaendesha lenji, barabara itapitika. Watu wanaotoka Msanga, wanaotoka sijui Mwanambaya, Mkuranga, Dundani, Mafia, Morogoro, Zanzibar, wametoka kuja hapa, kuja katika dua ya Jumapili, watakuja. Kwa hiyo wallahi tuko ndani ya wiki ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hawa mimi nawaombea dua njema tu. Hawa ambao wanayakataa mazazi ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallama, Allah waongoze kwa sababu hawajui. Lau tungelijua thamani ya sisi ya Bwana Mtume Muhammad, wallahi tusingelikuwa katika dhiki na mitihani. Mimi hawana waombea dua nzuri, ila wanga Mwenyezi Mungu ajalie huu mwezi wa tisa wasiumalize. Wanga watu wabaya. Kama ulikuwa umesikia labda Sharifu mwisho atawaombea wanga dua nzuri. Wanga ni watu wabaya, ndio maana Allah akawaambia moto. Hakuna excuse kwa wanga. Kwa hiyo wanga hawa watubie tu kwa Allah haraka sana.
Shukran.
Inshallah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio sahibul amni, ndio mwenye amani. Na Mtume alikuja kuhubiri amani. Mtume hakubagua kwamba huyu ni Muislamu wala huyu ni Mkristo. Mnifahamu vizuri sana. Na ndio maana hata hii serikali, watu sema serikali haina dini, serikali, lakini angalia serikali kwa heshima na taadhima, serikali ya Tanzania ikaweza kutoa siku ya mapumziko, siku aliozaliwa Mtume Muhammad. Kama nilivyosema, sisi kule kwetu tuna Jamhuri Day, Madaraka Day, lakini hapa kuna na Maulidi Day. Munayo nyinyi ambao ni public holiday, siku ya mapumziko. Imetolewa kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Mtume Muhammad. Na ndio utaona ukipeleleza sana nchi hii ya Tanzania haikusifika kwa mambo ya vita wala maandamano wala nini. Nchi ya Tanzania ni nchi ya amani. Wananchi wanapenda amani. Serikali iko kwa njia ya amani, na amani ndio kitu kinachozingatiwa ndugu zangu Waislamu, kwa sababu amani, wanazuoni waliulizwa baina ya amani na afya ya mwanadamu ni ipi ambayo ina umuhimu zaidi? Yani baina hizo vitu viwili. Wajua sisi tumezoea bana, afya ya mtu ndio kila kitu, hakuna zaidi ya afya. Kwa tunavyojua sisi kwamba afya ndio kila kitu, ndio kila kitu, afya ya binadamu. Lakini wanazuoni wakasema amani ndio zaidi ya afya, kwa sababu amani ikikosekana, kuwa na hofu ya moyo ni mbaya zaidi kuliko mtu kuwa mgonjwa. Mtu aweza kuwa mgonjwa wewe na ukapata matibabu. Mtu aweza kuwa mgonjwa na matibabu ukapata. Lakini hofu, twazungumzia hofu ya moyo. Ndio wanazuoni wasema hata ule mnyama ukimfunga, baada umemfunga amemwona simba yuaje, umemchukua mbuzi ukamfunga, Na akapata farao kama una simba anakuja kwa ule mbuzi. Ule mbuzi anaweza kukata roho kabla huyo simba kabla kumfikia. Ile hofu atatetemeka na wasiwasi, damu itamkauka, aweza kufa kabla hata simba hajafika. Ndio akasema amani ina thamani kubwa kuliko hata afya. Amani ikikosekana leo tukiwa wagonjwa, tutakwenda hospitali? Hatutoweza kwenda hospitali. Huwezi kwenda hospitali kutafuta huduma, huwezi kwenda hospitali, huwezi kusema naenda zawia kule kuna kupata dua, huwezi kwenda popote. Wakati nchi itakapokuwa iko katika machefuko yo, hakuna mahali utapata. Kila kitu ni amani. Amani ndio tulifundishwa, na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kutufundisha amani. Mtume alipitia changamoto nyingi sana. Sio kwamba labda pengine binadamu hukosea, pengine inawezekana kuna baadhi ya mambo labda pengine mtu hukufurahishwa kupitia serikalini na nini. Kuna utaratibu ambao kwamba unaweza ukafanya, lakini si ufanye michefuko, ufanye vita, ufanye kadhaa, ile huwa si sawa. Na sidhani kwamba hata ikiwa dini ya Kristo pia inakubali, maanake Uislamu haukubali. Uislamu wahubiri amani, Qur'ani yahubiri amani, na hata Biblia ukiisoma pia kuna andiko moja kwenye Biblia mimi niliona ambao kwamba Yesu asema kuna andiko moja ambao kwamba inasema kwamba ishi na kila mmoja kwa amani. Nilisoma hilo andiko kwa Kiingereza kwamba ishi na kila mtu kwa amani. Ishi na kila mtu kwa amani. Haikuambiwa dini fulani wala mtu fulani, kwamba kila mmoja watakiwa uishi naye kwa amani. Kwa hivyo utakuta Uislamu wahubiri amani, Wakristo sasa mpendeni Mungu ili. Kwa hivyo hata kumpenda Mungu pia inakupeleka kwenye nini? Kwenye amani. Utakuta ile atakarubi ila Allah, kujikurubisha na Mwenyezi Mungu ya kupeleka kuwa na nini? Na amani. Unapomwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niruzuku na mimi imani katika moyo wangu, ina maana imani ya kupeleka kwenye nini? Idha al-imanu dhaa fala amanun. Imani ikipotea na amani pia hukosekana. Imani ikipatikana ndio amani hupatikana. Kwa hivyo mimi ninachowaomba ndugu zangu, tuendeleeni kudumu katika amani. Amani ndio kila kitu, ndio msingi. Maana kitu kichefua mazingira, watoto wetu hawataenda kusoma, elimu itakatika, ibada hazitofanyika, biashara zitamalizika, uchumi utaharibika. Tuzungumze ule ukweli. Unaona, utachefua jambo kwa siku moja, kuja kulijenga utachukua miaka na miaka. Kwa hivyo amani inapokosekana, hakuna mzazi atakayemtoa mtoto wake kwenda kusoma. Elimu itakatika, ibada itakuwa hazifanyiki, si makanisani, si misikitini, biashara zitaharibika. Kwa hivyo itakuwa ni mambo yamechefuka, kitu ambacho mimi napenda kuwahusia ndugu zangu, kwa sababu sisi haya tumeyaona katika nchi nyingi. Angalieni nchi ya Syria, angalieni nchi za Iraq, angalieni nchi nyingi sana ambao kwamba ilikuwa kuna amani, nchi za Libya watu walikuwa katika neema kubwa, lakini angalieni watamani na wao waishi kama tunavyoishi sisi. Na wao ilikuwa kiishi katika maisha ya bora, maisha makubwa ya fakhri, lau utaambiwa akili yako itakataa, lakini wanatamani na wao waishi kama Mtanzania. Kwa sababu gani? Amani hakuna katika ardhi zao. Kwa hivyo tuchungeni amani, ndio kila kitu. Hiyo ndio jambo ambalo kwamba mimi namalizia katika jumla ya mazungumzo yangu. Tuendeleeni kuishi kwa amani, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kwa baraka ya huyu mtume mtukufu wa daraja ambaye ndio siku yake kuzaliwa ni kesho. Mwenyezi Mungu ya Rabbi tumuomba kwa baraka zake na kwa kuwa yeye ndio sahibul amni aliyokuja kutufundisha amani, Mwenyezi Mungu atudumishe katika amani.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na haya ndio ambayo nimeweza kuyakusanya siku ya leo kukujuza exclusive interview hii na Sharif Al-Hatimi ambayo tumefanya hapa, lakini pia umesikia sauti ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Nikushukuru wewe kuweza kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani. Msimamizi wa haya ni sura ya 5 mstari wa 6, tumezoea kumuita mzee wa kanuni, ndio amesimamia kipindi hiki toka mwanzo mpaka mwisho. Sauti hii ya kwangu ni sauti ya Alhabibu Mungia. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema, tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Niseme tu wabillahi taufiki. Maasalam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.